Ya mkuu wa mkoa, ofisi ya wilaya, wahadhiri wa chuo cha mipango, wanafunzi, Mheshimiwa Diwani, itifaki imezingatiwa na wasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kwa niaba ya Ofisi ya Makamu wa Rais na kwa niaba ya Katibu Mkuu, Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, nichukue fursa hii kuwashukuru sana uongozi wa chuo cha mipango kwa kubali kuungana nasi katika jitihada hizi za utunzaji wa mazingira, lakini leo tuko mahususi kwa ajili ya maadhimisho ya miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Tumeamua kufanya zoezi hili katika miezi hii kulingana na hali ya hewa. Tunafahamu kabisa muungano ni tarehe 26 Aprili, lakini tumeteka advantage ya hali ya hewa kuanza shughuli mbalimbali kuelekea muungano ili tusije tukapanda miti kipindi ambacho hakina mvua. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kutukubalia na tunashukuru sana ofisi ya mkuu wa mkoa kwa kukubali kuwa na ratiba hii ya wiki nzima ambayo tunategemea kuhitimisha tarehe 30 katika jitihada mbalimbali za kupiganisha Dodoma, lakini wakati huo huo tunaadhimisha miaka 60 ya muungano. Niseme tu jambo dogo, kama alivyosema mwakilishi wa katibu tawala, changamoto za mazingira ni nyingi nchini, lakini changamoto hizi pia ni za kidunia. Moja ya changamoto kubwa ni mabadiliko ya tabia nchi. Hali sio nzuri. Athari za mabadiliko ya tabia nchi tayari zinaonekana wazi na effects zake zimeshatugusa wote, si Tanzania lakini dunia kwa ujumla. Duniani huko na katika jumuiya ya kimataifa tunachukua jitihada mbalimbali za kuhakikisha kwamba tunapambana na changamoto hii. Na sisi hapa Tanzania tumeweka mikakati mbalimbali. Moja mkakati mkubwa ambao tunakwenda nao sasa kama ofisi ya Makamu wa Rais kwa kushirikiana na wadau wote, tumeweka mpango kabambe wa hifadhi na usimamizi wa mazingira ambao tuliuandaa mwaka 2022, ni mpango kabambe wa miaka 10. Kati ya eneo moja ukiangalia kwenye ule mpango kabambe, Dodoma imewekwa kwa mahususi kabisa. Kwa jitihada hizi pamoja na hifadhi ya mazingira, pamoja na kuchangia katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia tunatekeleza mpango kabambe wa hifadhi na usimamizi wa mazingira ambao sisi kama ofisi ya Makamu wa Rais tunaratibu utekelezaji wake. Kwa hiyo kwa hilo tunawashukuru sana kwa kuungana nasi na kuhakikisha kwamba tunatekeleza mpango ule na tunapambana na changamoto za mazingira nchini. La mwisho niseme tu, miti, unaeleza oksijeni, mvua, nini, lakini miti inasaidia pia kunyonya gesi joto. Haya mabadiliko ya tabia nchi yote tunazungumza ni uwepo wa gesi joto huko angani. Kwa hiyo tunapopanda miti hapa chuo cha mipango na maeneo mengine yote nchini, tunaichangia dunia nzima. Kwa hiyo tusiache, tujue kabisa kama sio Tanzania basi Msumbiji, kama sio Msumbiji Kenya, kama sio Kenya Marekani, lakini wote duniani tunafaidika. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana. Tuendelee kupambana na changamoto za mazingira, lakini upandaji wa miti nafikiri ndio key na tuendelee nao. Asanteni sana.